Takriban walimu 36,000 waliofanyiwa usaili wa kupandishwa vyeo mwishoni mwa mwaka jana na mapema mwaka huu watajua hatima yao kuanzia wiki hii. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu nchini Nancy Macharia, ambaye alisema barua hizo za kupandishwa vyeo kwa walimu wa shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vya ualimu zitatumwa kuanzia wiki hii na mishahara yao kuboreshwa. TSC iliwaandikia walimu barua mwaka jana Agosti ikiwaagiza kutuma maombi yao ya kupandishwa cheo. Kulingana na Macharia, walimu wengine 20,000 zaidi wataajiriwa kwa kandarasi, huku tume hiyo ikitarajiwa kutangaza nafasi zaidi ya 6,000 mwaka huu wa kifedha wa 2024-2025.
The process of promoting 36,505 teachers in the financial year 23-24, and we have been allocated 1 billion shillings for promotion in the financial year 24-25. So the issue of stagnation in the teaching service will hopefully be over pretty soon, because we are getting funding from the government to promote our teachers. As you know, before we said we were just using recurrent expenditure where we would promote teachers just based on the exits. But this time we are replacing them, but we are also getting extra money, which is good for teachers. In terms of registration, we have registered 206,435 new teachers since 2021. We have digitized our online registration certificate, so you get it online. And we want to tell you that this registration certificate has security features. So we're moving ahead, and therefore our registration certificate has security features to avoid the forgeries, the historical forgeries that we have experienced in the teaching service, and to deter fraud. In terms of retooling, we have retooled 229,000 primary school teachers, grade 1 to 6. This is to make them CBC compliant.